Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii baada ya Kithure Kindiki kuonekana akiwa amekimbia. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi kuna video ambayo imeweza kutrendi zaidi ya Kithure Kindiki akikimbia kuelekea upande wa bungeni, ambapo wengi wameweza kutoa fununu na kusema huenda Kithure Kindiki basi anapelekwa mbio kuelekea kazi yake. Ni video ambayo inaonyesha Kithure Kindiki akiwa anakimbia miguu na bodyguard wenzake, ambapo anaonekana kuweza kuhema zaidi na kutowaongelesha wanahabari. Kumbuka hivi juzi aliweza kusema haya.
Kama wewe uko na hasira zako na mambo ya visirani, usituletee visirani yako. Please, na tuheshimiane. I repeat, tuheshimiane. Mimi heshima zote nimekupatia, but you must also respect me. Kwa sababu mimi naona mahali tunaendelea, kuna mahali tunataka kufika. We cannot be a country of indiscipline, a country of lawlessness, a country of violence and making noise. So all leaders are welcome everywhere, anywhere. They should be treated well. Whether they are in office or they are out of office, it doesn't really matter. They are still our leaders. But they must also respect other people. Tuachane na siasa ya kupigia viongozi makelele. That is wrong, brothers and sisters. It is not right. If you are unhappy with a leader, there is a way of dealing with that leader. We cannot be a country where leaders are scheming against each other and paying young people money to make noise at other people. Ule anataka kushindana na sisi angojee hapo mbele. Ataona kilichomtoa kanga manyoya. Tawamalizia asubuhi na mapema. Asubuhi na mapema. Yeah, lakini saa hii tuko kazi, tuko kazi. So naenda kuweka kibao wako imeandikwa men at work.
Amesema atakuja hapa mlimani mwaka ujao. Alikuwa anasema ngoja kidogo kwa sababu watu wamekasirika, ati hasira iende chini. Inaenda chini ama inapanda? Sasa alikuwa amesema Januari, sasa amesema atakuja mwezi wa tatu, ati hasira iteremu. Rais, wacha nikushauri, usingojee hasira iteremuke, inapanda. Kwa hivyo kama unaogopa hasira hutakuja. So wewe kuja na usikae, si ndio? Kwa sababu hii watu ya mlima wako na maswali wanataka kuuliza we. Muko na maswali, hamuna maswali? Na kwa sababu wewe ni rafiki yangu, nikuibie siri maswali tatu nne, ujitayarishe hii wakati ya Christmas. Ujitayarishe ukuje uambie hii watu ya mlima, rais, watu ya mlima walikupenda bure. Walikupenda tu. Wakakuamini. Wakaambiwa na Uhuru Kenyatta, wewe hapana mtu mzuri, wakasema hapana, wewe ni mzuri. Kweli ama uongo? Wakatoka wakakupigia kura. Wewe ukija uambie kwa nini uliwasaliti na kuwachukia na kuwatesa. Ukimaliza hiyo, rais, uambie hawa watu walikupenda ya mlima na Kenya ingine, wakikwambia Kenya haiendi mzuri, mbona unatukana hao, unawaambia hao wako na pepo? Si ndiye alisema? So ukuja ujibu kwa nini wewe watu walikupenda, watu walikuchagua, watu walikuombea, mbona unawatukana? Kwa nini wakikwambia chanjo uwaeleze ni ya nini hii ya ng'ombe, unawatukana unasema they are stupid? Kwa nini? Ukija hapa uambie hii watu, hao wahubiri ya kanisa walikuombea, wakakuunga mkono, wakaambia washirika wakuunge mkono, mbona unatukana hao nasema hawajasoma? Na ni wale wale tu ulikuwa unakuta hao siku ya Jumapili. Ukuje uambie hii watu ya mlima, kwa nini unatumana pombe iko na sumu iue watoto wao, na walikuchagua, walikupenda?
Rais, maswali yako ni zaidi ya 100, lakini hiyo tano sita wewe ujitayarishe na usikae, ukuje, si akuje eh, na usiogope hasira. Hasira hawezi pungua, inaendelea kufanya nini? Kwa sababu hata pahali umeharibu zaidi ni kutukana watu, kusema wako na mapepo. Hao ni washirika, hawana maneno, mbona unatukana hawa? Wewe umeenda pale Baringo umenunua mbuzi ya kwenda Christmas zaidi ya milioni 60. Saa ile mnanunua mambuzi pale Nairobi, unabomolea watu wakati ya Christmas, watu maskini unabomolea hawa pale Nyamavila, hawana kitu ya kukula Christmas, watakaa nje, wewe unanunua mambuzi ya kwenda Christmas. Na hii ni watu walikupenda, walikuchagua. Hiyo ndio maneno utakuja kung'ang'ana nayo hapa. Projects za Rais Uhuru Kenyatta hakuna hata moja umemaliza. Barabara zimesimama, maji imesimama, stima imesimama. Wewe unasema unataka kujengea watu manyumba. Sasa hii manyumba kama hakuna barabara, watu watafika kwa hii manyumba wakipitia wapi? Sasa wewe uko na kibarua.
The regime in power operates on three principles: lies and more lies, corruption and more corruption, disdain for human life, and therefore executing people without reason, abductions that lead to execution or outright execution, the way we saw the Gen Z getting executed. And this is amidst declining economic conditions, high taxation. We are in a very bad place. But I want to remind us, we are responsible for where we are. Because when we have an opportunity to vote, we vote with emotion, not with reason. We can get ourselves out of where we are if we come together, unite, and say enough is enough. And I keep on telling William Ruto's regime, asitumie maneno kama enough is enough. You do not have the privilege of telling us enough is enough. Wewe ni mtu tumeajiri kazi. Wananchi ndio wadosi, ndio wanaweza kukuambia enough is enough. Huwezi ukatutolea ukali ukituita majina. Wakenya washakufukuza, walikufukuza mwezi wa June wakati uli.